Ya elimu.
Shule ya upili ya wasichana ya Alale kwa umbali ni shule ya kawaida tu, lakini shule hii iliyoko katika kaunti ndogo ya Pokot Kaskazini ni shule maalum kwa viwango vyake, ikiwapa nafasi wazazi wachanga walioshindwa kuendeleza masomo.
My appeal is just for parents to bring back the girls who have dropped out of school due to early pregnancy or forced marriage.
Gloria Chemsutut ni mmoja wa wanafunzi hao.
Nilijoin shule 2013. Hiyo 2013 nikasoma mpaka term 3, nikapata ujauzito. Nikaenda nyumbani, kwenda tena nyumbani, kumbe nilipata tu kijana tu ya boda boda man. Nikakaa tu mtoto ya pili tena nikapata mtoto ya pili. Hivyo tu nikiendelea mtoto ya tatu tena ndio huyo. Maisha sasa ikawa ngumu sana. Huyo kijana tena akawa anaoa nao wanawake, akaniacha huko.
Baada ya kutelekezwa na mumewe, Gloria aliamua kurudi shuleni.
Kuja mpaka hii ofisi nikaongea na principal. Principal akaniambia, akaniruhusu tu nikuje shule. Sasa hao watoto nikaacha, nikapeleka kwa gugu yao ya mama, kwa sababu sina wazazi wote, sina mama, sina baba. Nikaacha huko tu, nikaambia wacha tu Mungu apambane na hawa.
Sasa akiwa na umri wa miaka 27, Gloria yupo kidato cha 4. Kisa chake ni sawa na visa vya wasichana wengi hapa ambao waliamua kurudi shuleni.
They could be, at least in every class, you must find 10 to 12 girls who are teen mothers. The total number could be around 50 out of the population.
Shule ya upili ya wasichana ya Alale ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa na wanafunzi 6 waliookolewa kutoka kwenye ndoa za mapema na mimba za mapema.
The enrollment had increased to 300 and over, but due to the